AIC hiyo ni ya wazungu. Safi kabisa. Sasa mimi naomba uwe Muislamu rafiki yangu. Mimi sina hata mambo mengi, nimekuita hapo tu nikwambie uwe Muislamu basi. Unasemaje? Ukiwa Muislamu uko na sure bet unaenda paradise. Lakini ukiwa Mkristo tikiti uko nayo ya jehanamu. Wala hakuna ujanja. Unasemaje uwe Muislamu pia wewe tuende paradiso na wewe?
Nitaamua, nitaamua tu.
Eh? Unampenda Yesu? Asante sana. Kijana, naomba ukae hapo. Naomba ukae hapo mapema ili usianze kusema muda umeisha. Rafiki yangu, unampenda Yesu? Samson, unampenda Yesu?
Ah, nampenda.
Asante sana. Yesu akisema kitu leo utakubali, utakataa?
Nitakubali.
Utakubali. 2:6 waraka wa Yohana. 2:6 waraka wa Yohana.
2:6 waraka wa Yohana inasema hivi.
Ehe.
2:6 waraka wa Yohana
Ndio. Inasemaje?
2:6.
Ndio.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake
Mpe. Wewe unasema unakaa ndani ya Yesu. Mimi najua. Twende. Imempasa kuenenda
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenda.
alivyo. Mpe. Kumbe wewe kama unadai Yesu yuko ndani yako, inakupasa wewe kuenenda Yesu alipokuwa anafanya nini? Anaenda, sawa? Asante. Tukipata Yesu alikuwa anaenda msikitini, ina maana na wewe saa hizi unafaa uanze kuenda wapi? Rafiki yangu, si umesema Yesu yuko ndani yako? Na Yesu anasema ukidai kwamba wewe uko ndani ya Yesu, uenende. Yesu alikuwa anafanya nini?
Anavyoenda.
Asante. Si wewe unaenda AIC? Yesu ashawahi kuenda AIC? Yeah? Yesu si alikuwa anaenda hekaluni? Angalia anasema ukienda hekaluni kuna nini? 11:1 Ufunuo. Angalia hiyo taratibu kijana.
Naona polepole.
Naam.
11:1 Ufunuo inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo,
Ehe. Nikapewa mwanzi kama fimbo na mmoja akaniambia
na mmoja akaniambia, inuka, inuka ukalipime hekalu la Mungu,
mpe maiki. Hiyo imetajwa nini?
Hekalu la Mungu,
Asante.
na madhabahu na hao na hao wasujuduo humo.
Ndio. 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 Mpe. Kumbe kwa hekalu watu wanafanya nini?
Anasujudu,
Asante sana. Kwa hivyo kumbe Yesu akiingia ndani ya hekalu alikuwa anafanya nini?
anasujudu.
Safi kabisa. Unajua maana ya kusujudu?
Labda unieleze
Labda nikueleze, na mimi sijui, lakini Biblia inafanya nini? Mpe maiki. Biblia waliotafsiri waliongozwa na Roho wa nani? Rafiki yangu Samson, sio huyo, ni mimi. Waliotafsiri ya Biblia waliongozwa na Roho wa nani? Amsemi na Roho wa Mungu?
Ni Roho wa Mungu.
Asante. Mbona hutaki kusema rafiki yangu? Na kila hata leo mmetupigia makelele sana na maspika kama hiyo basi kwa kanisa. Kama Yesu alikuwa ni Mungu, Yesu alikuwa yote ndani ya yote. Haleluya. Tena pasta anainuka ni kama anainuliwa huku nyuma. Haleluya. Rafiki yangu, angalia maana ya kusujudu ni kufanya nini? 34:8 Kutoka. Soma hiyo.
38
Angalia maana ya kusujudu ni kufanya nini ili uone Yesu alikuwa Muislamu. Yesu hana habari za kanisa.
inasema hivi:
Tena kanisa imetokea baada ya Yesu miaka mingi, miaka 7,000, 1,000 na ndio kanisa mnatuanzishia. Ehe.
Musa akafanya karaka,
Angalia hapa kijana Samson. Karaka ni namna hii, niangalie. Musa akarukuu. Ehe.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Angalia kichwa ni hii, nchi ni hii. Akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Safi. Mpe maiki. Akafanyeje?
Akainamisha kichwa chini, akasujudu
Akafanyeje? Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
chini.
Yesu alikuwa anapeleka kichwa wapi?
Sijakuita, tumia maiki.
Chini.
Asanti sana. Wewe, Wakristo na Waislamu, nani wanapeleka kichwa chini?
Waislamu.
Asanti. Kumbe mimi na Yesu tunapeleka kichwa wapi?
Chini.
Kumbe mimi na Yesu tulikuwa dini gani? Kumbe Yesu ni
Waislamu.
safi kabisa, rafiki yangu. Unasemaje umfuate Yesu msikitini? Free of charge, haulipishwi. Haubatizwi. Unajua unaogopa kwenda kukuliwa na mamba. Haubatizwi. Unasilimu hapo, unaamini Mungu ni mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa, hana mfano wake. Mungu si mwanaume, si mwanamke, hana mfano. Yeah? Rafiki yangu, uko tayari kuwa Muislamu?
Ah, bado.
Bado. Unazuiwa na nini?
Bado sijaamua.
Yeah?
Bado sijaamua.
Bado hujafanya nini?
Sijaamua.
Hujaamua.
Ah,
Hatukulazimishi rafiki yangu, kwa sababu kaburini unaingia peke yako. Ushawahi enda mazishi?
sijawahi.
Hujawahi enda mazishi ya mtu yoyote?
Eh,
Ushawahi enda, si ndio?
sijawahi.
Ah, hujawahi enda mazishi. Yeah? Samson, ushawahi enda mazishi mahali?
Ah, sijawahi.
Waislamu mnamuona huu muongo hadharani. Yaani jua hata haijatua rafiki yangu.
Ah, mimi sijawahi.
Kwenyu hakujawahi kufa mtu?
Washai kufa lakini sijawahi enda mazishi.
Sawa, mpe baki huyo. Mwalimu wangu huyo mtu mweusi hapo Mkristo.
Ah, wewe ni sida mwalimu.
Ha?
Wewe ni sida.
Ah, ah.
Inametameta.
Kuna ule jamaa mweusi anakuja anasimama hapo ndio namwangalia. Wamefanana naye. Hebu mpe huyo kijana wa nini wa chachi. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Na kwako pia.
Hebu nikumbushe jina lako.
Mimi ni Jimmy Manase.
Manase.
Ya.
Hiyo ndio nilikuwa natafuta, Manase. Leo umekuja kusilimu. Yeah? Ati takbir. Hujakuja kusilimu?
Hebu mimi sijajibu.
Ah, nimesikia.
Mimi nilisilimu kabla yako.
Asante. Wewe ulisilimu kabla ukaamini Mungu ni wangapi?
Yako. Mungu ni mmoja.
Ako na mtoto?
Mungu ako na watoto
Ah, sijauliza watoto. Sijauliza watoto, nimeuliza mtoto.
na tutaenda kwa mujibu ya kitabu Biblia ama Qur'ani.
Nakuuliza tu nisikilize.
Pia
Wewe umesema ulisilimu mbele yangu.
ndio
Nikakuuliza wakati ulisilimu uliamini Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Ako na mtoto huyo Mungu ambaye ulisilimia?
Ndio.
Ah, sasa huyo wa kusilimisha hana mtoto. 112 anzia, chukua maiki kidogo kwanza.
Ngoja sijamaliza kuongea.
Ushafanya kufuru kubwa rafiki yangu, ngoja tusome aya moja nikupe maiki. Yaani wewe ushakufuru kufuru kubwa sana rafiki yangu.
Inasema hivi mwalimu.
Unataka tuzamishwe na Allah? Soma hiyo.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Ehe.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake
Sikiliza hiyo wewe Manase. Ehe.
na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ndio. Sawa. Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mpe maiki. Huyo Mungu wetu hakufanyeje?
Hakuzaa ama hakuzaliwa.
Kwa hivyo yeye hana sehemu ya kufanyeje?
Sasa ndio nakwambia
Nasema hivi, kwa hivyo ukisikia yeye hakuzaa ina maana hana sehemu ya kufanyeje?
ya kuzalia.
Mpe maiki amalize.
Endelea, inasema wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Wewe ufanani na Mungu wenyu.
Nasema
Nasema hivi, huyo Mungu wa Kiislamu kumbe hafanani na
hakuna mtu tunaweza mfananisha na yeye.
wewe, unafanana na Mungu.
Mimi tumeumbwa kwa mfano yake.
Sasa si umeona takbiri wa Islam.
Sasa ngoja nikuulize.
Ndio tunakuja taratibu. Kwa hivyo wewe kumbe unafanana na nani?
Hiyo taratibu. Kuwa na uadilifu mzee, kuwa na uadilifu.
Ah, kumbe nilikuwa nimekuona wewe unafanana na Mungu.
Ngoja niongee. Wakati Mungu anasema hana mtoto ni ukweli. Mungu hajawahi zaa mtoto.
Takbiri wa Islam. Ngoja tupige tushukuru Mungu.
Si ngoje, si umeongea, mimi nimekusikiliza.
Haya.
Wakati Mungu anasema ako na watoto ni ukweli. Mungu ako na watoto. Mungu anakuanga na watoto namna gani? Wakati Mungu anasema ako na mtoto ni kweli. Mungu ako na mtoto gani? Ndio maana nakwambia hata Qur'ani inasema Kuna mambo fulani ambayo Waislamu hawana ujuzi, na wakikuwa na hiyo mambo ya kuuliza, wakuja waulize wenye vitabu, yaani Wanaswara na Wayahudi.
Hebu hiyo haya, soma hiyo haya.
Okay.
10:94 nasema mwalimu, amedandia hapo.
Somea.
Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wasomao kitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara,
Nini? Sikiliza vizuri hapo. Sikiliza Manase, ndio sababu ulikuwa unakata haya. Sikiliza hiyo haya.
wale waliosilimu.
Wale mpe. Kumbe wanafaa kuulizwa ni Mayahudi na Manasara waliofanya nini?
Waliosilimu.
Sasa wewe tukuulize nini hujasilimu? Mimi ndio naulizwa.
Wacha nikuulize, kuna wale Wakristo ambao walisilimu?
Niulize sasa. Kama mimi.
Sawa.
Umeuliza
Wewe si Mkristo ulisilimu.
nilikuwa nini?
Wacha nikufunze.
Niauliza hivi, usinisingizie na Manase.
Sikia, sijamaliza kuongea. Sijamaliza kuongea. Mimi nilikuambia nikitanguliza nikasema hivi,
Ongea alafu nikupitishie maneno yako, nataka tuyarudie.
mimi nilisilimu kabla yako.
Asante.
Na kusilimu ndio gani? Kila Mkristo alisilimu. Ndio.
Mimi nakuuliza hivi, 10:94 rudia. Chukua maiki nani? Manase, mimi usinipasue kifua bure.
Hiyo aya inaongelelea Abdullahi
Wachana huyo mjamaa, yeye ana lolote.
na Salman Farisi, si yeye.
Rudia hiyo haya, umpe maiki. Yeye yuko.
Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi
Ndio. Walifanyeje?
wale waliosilimu.
Mpe maiki. Wale waliofanyeje?
Wale waliosilimu.
Wakaamini Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Hana mtoto na hana nani?
Na mimi sijakwambia wa Mungu ni wawili.
As Meru
Nimekwambia.
Yeah.
otile mando murume. Ungependa kuwa Muislamu?
Kwa kweli dini yangu ni Kristo
Ehe.
na bado sijafikia uamuzi ama sijafikiria mambo ya kuwa Muislamu.
Sasa kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni ngapi?
Mungu ni moja.
Hakuzaa, hakuzaliwa.
Yeah.
Na Mungu wetu si mwanaume na si mwanamke. Si venye nyinyi mnasemaga ati mliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Hiyo ni kweli. Yeah.
Hiyo hakuna. Mwanaume aliumbwa na Mungu na mwanamke ameumbwa na Mungu.
Hiyo tunaamini
Na tunaamini mitume wote. Mpaka Yesu huwezi kuwa Muislamu kama umfuati na umwamini.
kweli.
Mimi najua unadanganyaga Waislamu waamini Yesu, si ni kweli?
Mimi najua Waislamu nimeongea nao sana na wananiambia wanaamini Yesu.
Ehe. Waambie kabisa na uongee na nguvu kama kidume. Sisi tunaamini nani?
Tunaamini Mungu na Yesu.
Na Yesu. Na tunafuatana na Yesu msikitini.
Hapo ni kweli.
Kama ni kweli kuwa Muislamu,
Bado sijafikia uamuzi.
nini kinachokutatiza?
Mungu akisema ni sawa, lakini bado Mungu akisema
Mungu akisema 2:38, harakisha hiyo. Sikiliza hiyo moja. Mungu akisema unakuwa, ndio huyo Mungu anasema.
2:38 inasema hivi mwalimu,
Ehe. Sikiliza Mungu, alafu umpe mzee ulize swali na huyu jamaa wa nduthi.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Sikiliza vizuri hiyo ndugu yangu, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba kwenu nanyi Waislamu.
Mpe. Mwenyezi Mungu anakuambia na wewe uwe nani?
niwe Muislamu.
Saa ngapi? Si umesema Mungu akisema unafuata? Saa ngapi?
Mungu akisema
Si ndio huyo amesema? Kweli nani?
sawa, ni neno la Mungu ambalo amesoma, si kweli?
Ehe. Ni kweli.
Lakini kwa roho yangu, kama Mungu ataninenea kwa roho yangu, hapo ni sawa.
Ehe. Umemaliza. Wewe mtoto una hekima. Uliza swali moja basi nikupe ndugu yangu hapa akufanyie vitu. Swali unalo? Swali yote, mbona Waislamu wana swali? Mbona wanatawadha? Mbona wanaoa bibi nne? Mbona wanaenda huko Maka? Mbona wanafunga? Mbona wanaacha ndevu? Mbona hatuoi bibi wawili? Tumeambiwa tunaoa kwa kutimiliza manini kile kinahitajika. Kama una nguvu huku huwezi.
Okay, niko na swali.
Uliza.
Hii dini ya Kristo huwa mnasema si dini ya kweli.
Ongea na maiki kabisa.
Nasema hivi, hii dini ya Kristo huwa mnasema si ya kweli.
Ehe. Safi.
Hii Christianity, ningependa kujua kwa nini hii dini yetu si ya ukweli.
Ehe. Abasi anajua, mimi sijui. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hiyo sasa tunarudi raundi ya pili sasa. Rafiki yetu anauliza swali nzuri, ati nyinyi mnasema hii Ukristo si dini ya kweli. Kwa nini mnasema Ukristo sio dini ya kweli? Kwanza nani husema maneno hayo kwanza?
Ya, Waislamu wengi huniambia hivyo.
Wao kuambia hivyo.
Ya,
Sababu yao kuambia hivyo ni sababu ni hii. Hebu nisomee 21:92 kwanza, Nasor Hamis. Alafu naitwa nani kwanza?
naitwa Job Morethi.
Joe.
Ya Job.
Ah, asante sana. Mimi naitwa Abbas. Sasa Joe, wacha kwanza nikwambie sababu ya kwanza 21:92.
21:92 nasema bana, audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Angalia nani?
Alafu kabla usome mwalimu, ndugu yetu hapa ni mgonjwa kidogo. Sijui umesikiaje Anwar? Yuko na infection ya damu, jana kidogo tumemfanyia mambo kidogo, Waislamu wakasimama na yeye mashaallah. Leo tumfanyie kidogo dua, sio? Tumfanyie Al-Fatiha, Mwenyezi Mungu ampe afya haraka, sio? Waislamu, ni ndugu yetu tuko na yeye. Tumfanyie Al-Fatiha, Mwenyezi Mungu amponeshe, ampe afya, alafu inshallah kesho akisikia vizuri ama kesho kutwa utaki kumharakisha, wacha asikie vizuri, alafu naye tuendelee na dawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa katika maradhi yake.
Amin, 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 amin.
Tusemeni amin. Mashaallah. Sasa nisomee.
Inasema hivi, ba'da audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Manabii hawa wote dini yao ni moja, nayo ni Uislamu.
Manabii hawa wote. Aha. Mpe huyo. Kumbe manabii wote dini yao ni ngapi?
Ni moja.
Asante. Na dini hiyo inaitwa nini?
Islamu.
Asante. Unaweza nitajie manabii watatu na wajua?
Aweza.
Hebu nitajie mmoja, wa pili,
Elijah, Musa,
wa tatu.
Yesu.
Yesu ni nabii, sio eh?
Ya,
Kwa hiyo kama Yesu ni nabii, dini yake ni gani?
Islamu.
Uislamu. Sasa wewe ukiwa Mkristo umetoa wapi? Kama Yesu Muislamu, wewe ukatoa wapi Ukristo? Na manabii wote Waislamu.
Kulingana na maandiko hapo ni kweli, siwezi pinga maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio,
Na kwangu mimi ni ile kuzaliwa. Unajua, wakati mwingine ukizaliwa unajipata kwa ile dini.
kweli kabisa, ndio.
Sasa mambo ingine unajipata tu
Okay. Kwa ufupi wewe umejipata tu Mkristo kwa sababu wazazi wa Kristo.
hivyo. Sasa
Miaka ngapi saizi umefikisha?
niko na 32 years,
Asante. Unaishi kwa wazazi, umetoka?
nishatoka kwa wazazi.
Aha, bi maana uko na nyumba yako, sio?
Yes,
Kwa hiyo inamaanisha wewe mwenyewe unafanya decision yako, sio?
hapo ni kweli.
Sasa ulipozaliwa kule ulikuwa hauna decision, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana saizi uko na decision. Haya, sasa kama uko na decision, mpatie huyo 3:19 Quran. Nataka ufanye decision sahihi.
3:19 inasema hivi,
Nataka nikupe option mbili, alafu wewe uchague moja. 3:19 Qurani, twende.
inasema hivi mwalimu, 3:19, bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam, bila shaka sawa. Ni nini? Mpe option A, dini ya haki mbele ya Mungu ni nini?
Uislamu
Ni Uislamu. Hiyo ni option ya kwanza, sio? Haya, option ya pili 15:18 Wakorintho wa kwanza. Wa kwanza 15:18. Twende mwalimu. Hii ni option B.
15:18 inasema hivi, Wakorintho kwanza
Nataka sasa umake decision kama mtu mzima ambaye unakaa kwako, uko na ID, uko na family, mwenyewe unaendesha mambo yako. 15:18 Wakorintho wa kwanza.
inasema hivi mwalimu, na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Naam. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo, mpe huyo ndugu yangu, waliolala katika Kristo wamefanyaje?
wamepotea.
wamepotea.
Wewe si ni Mkristo, sio? Wewe Mkristo si Mkristo?
Mimi ni Mkristo,
Ukilala unalala kama nani?
Mkristo,
Ukiamka unaamka kama nani?
Mkristo,
Ukitembea unatembea kama nani?
Mkristo.
Mimi ni Muislamu kweli?
Ya.
Nikilala nalala kama nani?
Mkristo, Muislamu, Muislamu, Muislamu
Mimi nikilala, nikiamka naamka kama nani? Nikitembea natembea kama nani?
kama Muislamu
Andiko inasema wanaolala kama Wakristo wamefanyaje?
wamepotea.
Kwa hiyo ina maana umefanyaje? Umeona habari hizo? Kwa hiyo Waislamu wakisema si dini ya haki, si Waislamu wanasema, wao wamesikia maandiko ikisema kwamba anayelala kama Mkristo amepotea, ndio anakwambia wewe ili ukafanye reference. Shanipata vizuri? Sasa hebu niambie rafiki yangu, wewe sasa, option ya kwanza nimekupa, dini ya haki ni Uislamu. Option ya pili nimekupa, nisikilize rafiki yangu, unasikia vizuri?
Nasikia wewe.
Nimekupa option ya kwanza, dini ya haki ni Uislamu. Option ya pili, anayelala katika Ukristo amepotea. Wewe utachagua gani, A ama B?
Kwa kusema kweli,
Kusema kweli,
mimi ni Mkristo
ndio
na kuna maswali ningependa niulize nijibiwe.
hiyo swali utauliza.
Aha.
Nakupa kwanza option. Option ya kwanza, dini ya haki ni Uislamu.
Ah, yeah.
Option ya pili, ukiwa Mkristo umepotea. Sasa kwa hizi mbili, wewe unachagua gani? Unachagua A ama B?
Eh,
A. Kwa hiyo kama umechagua A, inakubidi uwe Muislamu, bi maana usilimu ukuwe Muislamu, alafu uwe kama Yesu, uwe kama Ibrahim, uwe kama mimi na uwe katika dini ya haki. Unasemaje nikusilimishe?
kwanza ningeuliza swali moja.
Unataka kuuliza swali moja?
Yeah.
Haya, ulize hilo swali.
Biblia, nyinyi mnaamini Biblia ni ya ukweli, imeandikwa kwa ile njia inafaa?
Ndio. Nini Biblia?
Yeah.
Kwanza kuna kitabu duniani inaitwa Biblia.
The Bible.
Eh?
Bible.
Manake ukiniuliza Qur'ani, mfano, hebu mwalimu chukua hiyo andiko mic 17:9 Qur'ani. Mfano tu ni kuoneshe kitu. Kwa sababu ukiniuliza naamini Biblia, wewe sasa unioneshe kitabu kinachoitwa Biblia. Mimi nakuonesha hiki kitabu 17:9, twende.
Inasema hivi: hakika hii Qur'ani
Naam. Hakika hii Qur'ani, hebu inue juu.
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Hebu inue hiyo Qur'ani juu.
Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Hakika hii ndiyo aya, ifunge, mpatie mic. Hiyo ni Qur'ani, aya ndani imesema hiyo ni nini?
Quran.
Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani imejitaja na inajitambua kama nini?
Kama Quran.
Kama Qur'ani. Wewe uko na andiko ndani ya Biblia kwamba kuna neno linaitwa Biblia ama kuna kitabu andiko ambayo kwamba hiyo kitabu inajitambua kama Biblia, uko nayo?
Ah, sina mimi.
Hauna. Bi maana duniani ukiona pahali imeandikwa Biblia, hiyo ni cover. Uking'oa kikava, hiyo kitabu haina jina. Na ndiyo maana wengine wakagundua kumbe Biblia sio kitabu ya jina hii, wakatoa wakaita neno la Mungu. Siku hizi neno Biblia utabaki ukiitaita Biblia, mwisho utakosa hiyo kitabu. Mungu hakuteremsha kitabu kinaitwa Biblia. Mungu aliteremsha kitabu kinaitwa Taurati. Musa alipewa kitabu gani? Musa.
Musa, Torati,
Taurati. Daudi alipewa kitabu gani?
Zaburi,
Yesu alipewa kitabu gani?
Injili.
Very good. Haya, Biblia alipewa nani? Biblia alipewa nani?
Sijajua.
Umeona eh? Sasa hakuna duniani kitabu kinaitwa Biblia, wala Mungu atambui hicho kitabu, wala hiyo kitabu yenyewe haijijui. Wewe tu ndio umeandikiwa Biblia ukapatiwa. Ni neno la Kigiriki tu alichukua akaibandika juu ya hiyo cover, lakini ukitoa hiyo cover, hiyo kitabu haijitambui. Kwa hiyo Muislamu anaamini Qur'ani kwa sababu Qur'ani inajitambua na Qur'ani inasema ni kitabu cha Mungu. Shampata vizuri?
Hapo kwa
Kwa hiyo inamaanisha ukitaka kufuata ama kujua maneno ya Mungu usome kitabu gani?
Quran.
Qur'ani 285 Qur'ani, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Unaona eh? Mwezi wa Ramadhani ni mwezi Qur'ani imeteremka. Hiyo Qur'ani ni uongozi kwa watu. Kwa hiyo wewe kama mtu unataka uongozi, soma Qur'ani 285, twende.
Mwezi huu mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambayo imeteremshwa katika mwezi huu Qur'ani.
Ndio. Unaona Qur'ani inajitambua.
Mwezi ulioteremka inajitambua mpaka mwezi wake ni mwezi wa Ramadhani. Twende mwalimu.
Inaendelea nasema mwezi huu ni samahani, ili uwe uongozi kwa watu
Ndio, ili uwe uongozi kwa watu.
na hoja zilizo wazi za uongozi na upambanuzi.
Mpe huyo. Kwa hiyo Qur'ani ni uongozi kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa watu. We ni mtu, we mtu ama si mtu?
Mimi
Ili uongoke ufuate njia ya Mungu, inafaa usome kitabu gani?
Quran.
Qur'ani. Wewe unasemaje usome Qur'ani uongoke ufuate njia ya manabii? Amua, kwa sababu ukibaki pale kitabu ijitambui. Hiyo dini uko ndani hakuna nabii alikuwako.
Lakini niko na swali moja.
Haya, lete hiyo swali.
Mwenyezi Mungu ni moja na wenye watauona ufalme wa mbinguni
Ndio,
si dini itakupeleka mbinguni,
sio dini itakupeleka mbinguni.
ni ile matendo yako.
Aha,
Sababu unaweza kuwa Muislamu na ukuwe mtenda dhambi, unaweza kuwa Mkristo ukuwe mtenda dhambi, nyinyi wote mtaenda kwa moto ya Jehanamu.
ndio, asante. Aha, asante, asante. Kwa hiyo kwa ufupi unamaanisha hivi kwamba Ukristo hauwezi kukupeleka wapi?
Namaanisha hivi, uwe Mkristo ama uwe
Wewe umesema dini haiwezi kupeleka wapi?
dini iwezi kupeleka kwa Mwenyezi Mungu.
Asante. Wewe ni dini gani?
Ile kitu mimi ni Mkristo,
Asante. Kwa hiyo inamaanisha Ukristo haiwezi kupeleka kwa nani?
haiwezi nipeleka kwa Mungu.
Asante sana. Very good.
Ya,
Si, mpe huyo sasa. Huyo maneno umesema ni kweli. Wakorintho wa kwanza 15:18 rudia, alafu fungua Qur'ani 40:40. Kama Ukristo haiwezi kupeleka kwa Mungu, pole. Ama sivyo Islam. Si unakwambia tu pole. Wewe kwa nini unakaa kwa dini haiwezi kupeleka kwa Mungu? Na unajua haitakupeleka, unafanya huko nini? Wakorintho wa kwanza 15:18 rudia haraka haraka.
Nasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Wamefanyaje? Unaona, mpe huyo. Kumbe wewe ukiwa Mkristo utakuwa umefanyaje?
unapotea
Umepotea. Ina maana kwamba kweli Ukristo haiwezi kupeleka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Haya, mpe huyo 40:40 Qur'ani. Sikia sasa Uislamu. Kumbe Ukristo haikupeleki popote. Na Wakristo sikilizeni vizuri, Ukristo haikupeleki popote.
Afanyaye,
Sasa angalia Uislamu 40:40 Qur'ani.
inasema hivi mwalimu wangu, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa ni mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu,
Naam. Na huo twende, afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke. Unaona, afanyaye wema akiwa mwanaume naye ni mwanamke pia ni Muislamu.
basi hao wataingia peponi.
Mpe huyo. Kumbe Waislamu wanaume na wanawake wafanyao wema wanaingia wapi?
Mbinguni,
Wanaingia wapi?
peponi,
Peponi. Kwa hiyo kumbe Uislamu wetu utaweza kupeleka wapi?
peponi.
Na Ukristo wako haukupeleki wapi?
Lakini
Sio lakini, subiri kidogo, usibadilike.
nasema
Wewe ulisema wewe na Ukristo wako haukupeleki wapi?
kuna mambo huku kusikiza vizuri.
Nilikusikiliza.
Nilisema dini iwe ya Uislamu ama ya Kristo iweze kupeleka mbinguni.
Si kweli, kwa sababu mimi nimekutolea aya inaonyesha kwamba sharti uwe Muislamu ndio utaenda peponi, na aya ziko nyingi zinaonyesha dini itakupeleka peponi. Mungu anasema anaitaka dini ambayo si ya Kiislamu, Mungu hataikubali na siku ya mwisho anaenda motoni. Kwa hiyo wewe ili uende peponi lazima uwe Muislamu. Kwa hiyo dini ya Uislamu peke yake ndio ina tiketi ya kupeleka mtu paradise. Ukristo haina tiketi ya kupeleka mtu paradise. Ukiwa Mkristo umepotea, mwisho ni moto.
Lakini nauliza swali moja,
Ngoja kidogo, huko na andiko, kuna Mkristo hata mmoja ameenda peponi?
ukiwa Muislamu na wewe ni mtenda dhambi, utaenda mbinguni?
Ukiwa nani?
Ukiwa Muislamu na wewe ni mtenda dhambi,
Waislamu nao watendi dhambi, wao una shida gani? Kwa sababu Muislamu mtu mzuri tu, sisi tuangalie matatabia ya mtu, tunaangalia dini, sawa? Wewe subiri, wewe kwa dini yako umesema kwamba ikupeleke wapi?
Nimesema hivi, dini Hakuna dini yoyote katika ulimwengu ambayo itakupeleka mbinguni.
Ambayo ayampe huyo.
Ile kitu itakupeleka mbinguni ni matendo ya mtu mwenyewe.
Basi subiri, subiri, subiri. Sasa hii maneno unayozungumza, angalia. Asante. Hiyo matendo lazima uwe kwa dini. Ukitenda matendo bila dini hakuna mahali unaenda, kwa sababu kuna watu ambao ni Illuminati, sio? Wanafanya mambo mazuri, wanasaidia watu, wanaenda kwa TV tunaona tena, wanaitwa Freemason Society na wanasaidia. Kuna Wahindi wanaabudia ng'ombe.
Nadhani hao.
Haya, dhani hiyo. Basi kesho tutaendelea inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho tutaendelea baada ya asr.